Sababu ya kuambia hili ili kila mmoja ajue hali aliyokuwa nayo Nicole kwa sasa. Na kama mnavyojua, mtu anapokuwa katika kipindi kama hichi, kuna namna anaweza akawa asiwe sawa. Sitegemei kusikia mnamkwaza kwa namna yoyote ile, maana kwa hali yake anahitaji utulivu wa mtoto na afya yake pia.
Agu, sasa ni wakati wa kwenda kumaliza kazi kwa mzee Shaku. Hivyo basi, nenda ukaandae zana za kazi.
Chike nini tena jamani?
Kwa umeamua kumbebea mimba kabisa mzee, si ndio?
Hebu punguza jazba.
Nipunguze jazba vipi? Sivyo tulivyokubaliana Nicole?
Hebu ngoja nikwambie kitu Chike.
Sijui utaniambia nini nikuelewe.
Unastahili zawadi kubwa sana kwa hili.
Zawadi gani hiyo?
Ukinizalia mtoto wa kiume, yani dume, nitakupatia ile nyumba na kila kitu ndani, na vyote vitakuwa kwa jina lako.
Jamani dadi, Mungu anisaidie nipate tu hilo dume.
Ila sasa ukinizalia mrembo, yani mtoto wa kike, mama yangu mlezi, tena ukizingatia sina mtoto wa kike, nitakukabidhi ile nyumba na gari mpya na mtaji wa biashara, na vyote kwa jina lako.
Jamani dadi.
Sasa kazi kwako kuomba.
Naomba Mungu anipe mtoto wa kike jamani. Chike hapaswi kujua ukweli kuhusu hii mimba kama anahusika. Ataharibu kila kitu.